Maneno ya shombo. Mimi nataka kuongea
Yule jamaa safi, habari ya kwako?
Mambo vipi? Kwema, mchezo leo vipi?
Mchezo wa leo mimi nimeupenda kwa sababu niliumia sana kutokea matokeo ya polisi. Nilikuwepo uwanjani, niliona kilichotokea. Tanga sijaenda, lakini matokeo niliyapata. Lakini hawa jamaa wanaongea sana, lakini sasa hivi watafunga midomo yao. Yaani watanyamaza kuanzia sasa hivi, tunawapiga kuendelea mpaka mechi zote zitakapoishia. Yani tunachotaka sasa hivi ni ushindi tu. Nimekuja mapema sana hapa na wachungulia tu, wanaongea sana, wamekuja Gwambina wamewapokea sana. Mimi ni Msukuma, lakini sishangilii Gwambina, napenda timu yangu, ndio maana nimevaa hii jezi hapa hivi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ni kichapo tu. Tarehe 8 shughuli, haijalishi.
Ni kichapo. Okay, ukitoa tarehe 8 mnakutana na Alliance School pamoja na Mbao.
Alliance watoto wale wametukuta, kwa hiyo tumewafundisha mpira. Kwa hiyo hatuogopi, hata ambao vile vile bado ni watoto. Wametukuta kwenye ligi na bado tutaendelea kupambana nao.
Maneno ya Haji umeyasikia, amesema kwamba yeye hawaombi.
Hayo ni maneno ya mkosaji bwana. Mtu ukishakosa kitu unatafuta namna ya kuongea. Kama hawaongei, na sisi tunakaa kuwasikiliza kwamba kwa nini hawaongei. Wameongea sana sasa hizi, wameona tumeshawagonga gonga, ndio maana wanasema hawaongei. Lakini sio kwamba hawaongei, wale si Wazaramo.
Ushaambiwa na nini yule? Hata elimu hana.
Soma. Kiboko yao yupo, amekuja.
Kazi yake ya mwisho yule kufundisha madrasa.
Shughuli imekuja. Kuna watu wana master zao kichwani lakini hawaongei.
Wametulia sawa sawa.
Ndio hivyo.
Bwana amesema nini kiboko yake kufanyaje?
Kazi yake ya mwisho yule ni kufundisha madrasa.
Fundisha nini?
Ana elimu gani Manara? Wenye elimu zao kina nani Jerimulo?
Manara alikuwa dalali wa magari hapo, tunamjua.
Au sio? Sawa sawa. Kuna sehemu jua Manara. Kachangiwa hela kwenda kutibiwa macho.
Alikuwa dalali wa magari.
Leo anakuja na iponda Yanga, anaiponda Yanga vipi? Yanga na Simba nani kubwa? Simba ndo mkubwa. Akimtukana, yani Yanga ndo mkubwa. Akimtukana Yanga, kamtukana mamake. Kwa hiyo kazi yake ya mwisho yule, kama mpira umemshinda, aende akafundishe madrasa. Ndio kazi ya mwisho. Kwa hiyo sisi tunachokitaka, sare tumeshashona. Yaani sasa hivi jamani, wakisema sare, sisi tunaambiaje? Ndoa. Tunasubiri ndoa bwana, au sio? Sisi tunachokisubiri ni ndoa. Sare tumeshona, si ndio? Tunachokisubiri nini? Ndoa. Kwa ndoa tarehe 8.
Naomba kidogo, naomba kidogo, naomba kidogo.
Sawa sawa.
Umesikia kiongozi?
Geuka hivi, angalia kamera.
Unajua watu wanaizungumzia sare ya Yanga. Kwa nini Yanga kapata sare 4? Unajua kuna mtu aliyekwa kinyumba. Umenelewa? Kuna mtu aliyekwa kinyumba. Kwa hiyo sisi tumeamua kuzikata mapema zile suti ili mradi tarehe 8 tusipate tabu kuulizwa. Alafu Haji Manara sisi tunamjua vizuri. Labda watu wengine wasemjua Manara. Manara alikuwa dalali wa magari Kariakoo. Manara, unajua Manara kama upinzani. Mchana yuko Simba, jioni yuko CCM. Sasa mchana yuko Yanga, mchana yuko Simba, jioni Yanga.
Simba jioni.
Manara hiyo mimba yake imepatikana pale. Umenelewa? Mama yake mchango wa kuolewa mama yake umepatikana Jangwani. Si Manara mtoto wetu. Umenelewa? Ukimwona Manara anaongea sana, mtoto amtukana baba yake, huyo akili hana. Umenelewa? Kwa hiyo bwana Manara anataka sababu anapozungumza na Yanga. Ajue Yanga ni baba zake. Umenelewa? Kingine Manara anautafuta umaarufu wa Jerimulo. Umenelewa? Manara anautafuta ukuu wa wilaya wakati elimu yake darasa 7 0. Umenelewa? Manara kasoma wapi bwana? Manara kaungaunga Kiingereza chake chenyewe cha unani Rasi Simba. Kiingereza chake cha Rasi Simba. Sasa tunawaambia Manara na wenzie tukutane tarehe 8. Tarehe 8 kakoswa goli 3. Kakoswa goli 3 Manara. Tunamwambia kabisa na timu yake. Alafu tunawaambia TFF wanachotaka kukifanya kumfungia Bernard Morrison. Umenelewa? Wao wamfungie. Ila sisi tutakutana tarehe 8, watajua majibu ya kumfungia Bernard Morrison. Kuna mtu zaidi ya Bernard Morrison, kuna mtu anaitwa Eric Kabamba. Eric Kabamba. Umeelewa? Yule tumemweka kipolo tarehe 8. Kwa hiyo wana Simba watulie. Wanasema wao waongee kitu. Wataongea nini? Wewe umeona matokeo yenyewe kama yale. Wewe timu kama ile unaenda nayo kwenye penati. Kwenye msimamo wa ligi daraja la kwanza inataka kushuka daraja. Unaenda nayo kwenye penati alafu na kucheza na Yanga. Umecheza na Yanga sio Morrison, umecheza na Yanga sio ile unaijua wewe. Angalia leo hii hapo. Sasa tukutane nao tarehe 8. Hiyo ndo salamu.
Tarehe 8, tarehe 8.
Kiongozi, naomba kidogo.
Kabisa. Tumalizie na mwisho. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ngasa. Kila mtu ana upeo wa kuangalia mpira. Sio, naelewa vizuri. Kila mtu anapokuja hapo uwanjani anaangalia mpira. Ni kweli kwa upande wangu mimi binafsi, Napingana na mashabiki wenzangu wa Yanga kidogo. Kiukweli mimi jinsi ninavyojua Yanga inavyocheza mpira mpaka leo game nilivyoangalia, nimeona bado Yanga haijatulia. Yanga haipo sawa. Kwa sababu watu wengine wanaongea tu wanapayuka wanapiga kelele. Lakini mimi naangalia mpira kiukweli kiwango alichoonyesha Yanga leo hakipo sawa. Hakipo sawa kutokana na nini? Kutokana wachezaji wanaonekana kabisa wengine wajitumi. Hawapo sawa. Tatizo kama tatizo ingekuwa kama wanadai mishahara, tungejua kama wanadai mishahara. Lakini wachezaji wote washalipwa mishahara, hakuna anayodai. Sasa kama kuna kitu ndani ya uongozi mule au technical bench, benchi la ufundi, tuambiane atoe maamuzi magumu. Kwa sababu naona kama wanapingana. Wengine wanasema bwana mwalimu Mkwasa wamhitaji, anataka abakie mwalimu mkuu tu. Wengine wanasema bwana abakie Mkwasa, mwalimu mkuu mzungu aondoke. Mimi naona bora uongozi kama uongozi yafanyike maamuzi magumu. Kama aondoke Mkwasa na watu wake, sawa, mzungu abaki, atatengeneza wasaidizi wake. Au kama Mkwasa anatakiwa abakie, basi mzungu aondoke, Mkwasa atengeneze na watu wake, kwa sababu timu inaonekana haipo sawa. Yaani wachezaji hata pale Yanga goli imefungwa, mimi naangalia kwenye benchi pale, viongozi wengine wanashangilia technical bench, wengine wamekaa kimya, na wanaonyesha kabisa kama kuna watu wengine hawafurahii matokeo ya Yanga ambayo leo wameyapata. Kwa hiyo mimi mawazo yangu makubwa, mimi nawaomba uongozi wa Yanga, mimi nauomba uongozi wa Yanga wafanyike maamuzi magumu. Kama kweli kuna tatizo ndani ya pale katika lile benchi, basi naomba wafanyike maamuzi magumu haraka sana iwezekanavyo. Mpira hatuchezi sawa, hata kama wenzangu wao wanashangilia, tushaanza leo, si tunaike hata kama kuja tunapiga. Timu haijacheza vizuri. Mimi ndo naangalia mechi ya Yanga kila siku, timu haichezi vizuri. Naomba huo tumtuwasilishie.